Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mtazamaji wa Judges TV, niko maeneo ya Feri hapa jijini la Dar es Salaam. Tumekutana na hospitali ya Muhimbili wakiwa katika maeneo haya wakija kuhamasisha wananchi wa maeneo haya ili waweze kuchangia damu katika eneo hili. Basi tupo na kiongozi hapa, atajitambulisha jina lake na atuambie zoezi hili linaendeleaje na mwitikio na sifa ambazo zinapatikana hapa ili mtu aweze kuchangia damu. Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Jitambulishe tu jina lako na kitengo chako na jina na zoezi hili linaendeleaje katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Richard Masam, ni mtaalamu mwandamizi wa kitengo cha damu salama Muhimbili. Zoezi la uchangiaji wa damu kwa hapa linaendelea vizuri, na tulikuwepo hapa tangu Jumatatu, tulifungua vizuri zoezi watu wakatupokea vizuri. Tunashukuru kwamba walitupokea vizuri wafanyabiashara hapa, wasafiri wanaotumia mwendo kasi, wanaotumia pantoni wanaitikia. Vile vile pia kuna madereva bajaji na wasafiri wengine ambao wanatumia daladala walitupokea vizuri. Yaani mwitikio kwa kweli uko vizuri.
Kiwango gani ambacho mnakihitaji cha damu toka mmeanza zoezi hili mpaka mnamalizika, labda ni mategemeo gani ambayo mnayo, mpate kiasi gani ili muweze kukidhi mahitaji yenu?
Kwa siku, maana sisi tunazungumzia kwa siku. Kwa siku Hospitali ya Taifa Muhimbili inahitaji kuanzia unit 150. Lakini kwa hapa kwa siku tunaweza tukapata unit kuanzia 30 na kuendelea, which is good kwa sababu hatutegemei tu eneo hili peke yake. Tuna site nyingine kama Muhimbili pale tuna eneo, I mean kuna kitengo kabisa maalum ambacho kinajihusisha na uchangiaji wa damu kama hivyo. Wale wenye wagonjwa wao unakuta wanakuja wanajitolea damu kwa ajili ya wagonjwa wao. So far ukichukua unit 30 hapo ukachanganya na unit nyingine ambazo tutakazozipata pale, at least zinatupush, lakini so far sio kwamba ni zinatosha kwa kiwango hicho, bado tuna uhaba, lakini at least tunapata kiwango ambacho kinachoweza kusogeza sogeza.
Inaonekana mnatafuta sehemu yenye mkusanyiko wa watu ili kuweza kupata idadi kubwa ya watu wachangiaji. Labda mwitikio katika eneo hili ukoje?
Kwa kweli kama nilivyosema mwanzoni, mwitikio wa eneo hili ni mzuri, na ndio maana tuseme Kivukoni ni katika ni moja ya maeneo yetu muhimu, ni moja ya site zetu muhimu ambapo kwamba huwa tunapenda kuja kuzitembelea na kuweza kuchangia, maana huwa zinatupa mwitikio mzuri na mkubwa sana.
Kuna wananchi wengine pia kuna maswali mengi sana mtaani na kuna maneno yanaendelea mtaani, wanasema tunachangia damu, labda kuchangia damu bure, lakini wakienda hospitali damu wanauziwa. Kwa Muhimbili hali ikoje?
Yaani ifahamike kwamba damu haiuzwi. Ifahamike kabisa damu haiuzwi, na hakuna utaratibu wa mtu kuuziwa damu. Utaratibu uliopo ni kwamba damu inapotolewa na kwenda kuchakatwa, ule mchakato mzima wa kuchakatwa ndipo hapo ambapo kwamba mteja au mgonjwa anaambiwa kwamba alipie gharama za kuichakata damu mpaka mgonjwa wake kupata, na sio kwamba anauziwa damu. Damu haiuzwi kwa sababu hata anayetoa hapa sisi hatumpi chochote. Anayetoa hapa anajitolea kwa moyo mmoja, na sisi tunapotoa, kwa mfano ambaye anayetoa hapa hajui anatoa alafu damu inaenda kwa nani. Kuna watu ambao kwamba waliopata ajali hawana ndugu, hao wanapata damu ambazo kwamba pengine unakuta yeye hana uwezo wa kusema kwamba ananunua damu, na hicho kitu cha kusema kununua damu hakuna kabisa.
Sasa mpaka saa hizi mmekusanya lita ngapi na matarajio yenu mkusanye lita ngapi?
Mategemeo yetu kama nilivyosema mwanzoni, kwa siku tunahitaji unit 150. So far mpaka sasa hivi tunaelekea unit karibia 30. Yes.
Na ni watu gani wahusika kabisa wa kuchangia damu?
Wahusika ni wale wote wenye umri wa kuanzia miaka 18. Hapa ni mwanamke na mwanaume, huo ni umri, lakini uzito ni kuanzia kilo 50 na kuendelea kwa wote, mwanamke na mwanaume. Tushasema umri, alafu tukasema na uzito, lakini pia kuna vigezo vingine ambavyo kama wingi wa damu, Na vingine ambavyo kwamba ukienda kwa mshauri nasaha au counselor, kuna vigezo ambavyo utakavyoulizwa, ukifaulu kupita huo vigezo unapewa go ahead ya kwenda kuchangia damu.
Kwa hiyo kabla ya kufanya kabla ya kuchukua damu kuna vipimo ambavyo mnawafanyia watu ambao wanakuja kutoa damu hapa.
Yes, cha kwanza atapimwa uzito, cha pili atapimwa wingi wa damu, cha tatu ataenda kwa mshauri nasaha pale, akitoka kwa mshauri nasaha basi ndo anaruhusiwa kwenda kuchangia damu.
Na magonjwa gani ambayo yanamfanya mtu asiweze kuchangia damu au asiwe na sifa kuchangia damu?
Kwa hapa tuwezi kutambua mtu ambaye anaumwa gonjwa mpaka damu yake ichukuliwe na kwenda kupimwa. Nasema mtu ambaye labda yuko kwenye dozi ya dawa ya aina yoyote ile hataruhusiwa kuchangia damu. Mtu yote ambaye labda ana kisukari ambaye tayari ameshajulikana haruhusiwi kuchangia damu. Mtu yote ambaye ana pressure haruhusiwi kuchangia damu, ambaye ashajijua kabisa yeye anatumia dawa za pressure nani hataruhusiwa kuchangia damu. Kwa kuna baadhi kama magonjwa kama hayo hayamruhusu mtu kuchangia damu pale ambapo anapoonekana tayari ameshatambulika.
Akishamaliza kuchangia damu mteja, nimeona kuna baadhi pale wanapewa vinywaji, labda anatakiwa ale nini baada ya kuchangia damu?
Akimaliza kuchangia damu, chakula chake ni kile kile ambacho anachotakiwa kula. So far sisi tunachompa hapa ni tunajaribu kumpa glucose ambayo imepungua mwilini. Tunampa glucose ile kupata nguvu na kuendelea na kazi zake kama kawaida. So far vyakula ni vile vile. Unapokuwa umechangia damu au unapokuwa umemiti kuchangia damu, inafahamika kwamba kiwango chako cha damu kipo kwenye hali ya kutosha kuweza kumchangia mwingine. Yule ambaye kwamba tutakayempima hapa akaonekana kwamba ana upungufu wa damu, huyo ndo tunamshauri kwamba ni lazima uende ukafanye jitihada za kuongeza damu yako, ikiwa ni pamoja na kula vyakula ambavyo vitaongeza damu. Vyakula ambavyo vitaongeza damu ni pamoja na kwamba kuna mboga za majani kwa wingi, matunda, vyakula ambavyo vingi vimeorodheshwa kwenye baadhi ya listi huku. Kwa hiyo vingi wanaweza watakapokuja kuchangia wanaweza kaja wakaonyeshwa na wakajua ni kitu gani kinaendelea.
Basi kwa kumalizia kabisa, labda una rai gani kwa wananchi wa eneo hili na wakazi, hasa kwa wale ambao wanakuwa hawana moyo wa kuchangia damu?
Wito wangu ni ule ule. Nipende kuwakaribisha wale wote ambao wanawiwa kuchangia damu kwa hali na mali, kwa sababu unapochangia damu unaokoa maisha, lakini unapochangia damu hii ni kama sadaka. Sadaka kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba unapochangia damu hujui ni nani ambaye anaenda kupata hiyo damu. Kwa hiyo unapochangia damu unaokoa maisha, unapochangia damu unatoa sadaka, unapochangia damu ni kuna kitu ambacho unachokipata. Hata wewe mwenyewe unajiimarisha baadhi ya viungo vyako na seli zako za mwili.
Asante, kushukuru sana.
Asante sana.
Jina naitwa Godson Gift Male, mzaliwa wa Arusha, Dar es Salaam, nipo hapa kimasomo.
Unajisikiaje kuja kuchangia damu kuwasaidia Watanzania wenzako?
Najisikia vizuri kwa sababu ni vizuri kusaidiana, kwa sababu huwezi jua leo wewe, kesho labda unapata ajali. Kama umesaidia itakuwa ni advantage kwako na utakuja kusaidiwa.
Zoezi hili unalionaje baada ya kufika hapa, umepokelewaje na hali ilikuwaje?
Ni nzuri na ukarimu, nimepokelewa vizuri, nimeulizwa masuala ya kiafya, nimejaribu nini, nimefahamu vitu vingi sana kuhusu kiafya kwa kweli.
Ulishawahi kutoa damu kabla ya kufika hapa? Yani kuna sehemu nyingine ambapo
Yeah. Hii ni mara yangu ya 7, nimeenda jeshini nimetoa, shuleni nimetoa, kwa hiyo ni kitu ambacho nafanya ni endelevu kwangu.
Okay. Baada ya kufika hapa ni vipimo gani au ni vigezo gani ambavyo uliambiwa ili uchangie damu lazima uvitimize?
Wanaangalia uzito, uwe na uzito kuanzia kilo 50 kuendelea. Pia wanaangalia uzito wa damu yako, kama damu unayo nyingi utaruhusiwa kutoa, kama unayo kidogo basi watajaribu kukupa ushauri na vitu vingine vya kufanya ili kuongeza damu yako.
Unakula sana mboga za majani inaonekana, kwa sababu kutoa damu mara kwa mara ni lazima uwe na damu ya kutosha.
Unafanya mazoezi na kula mboga za majani, nakula vizuri actually.
Ni mkazi wa wapi kwa hapa Dar es Salaam?
Niko Makumbusho.
Unawaambia nini watu ambao hawana moyo wa kutoa damu au wengine wanakuwa waoga wakiogopa kuchangia damu? Labda wengine wanaogopa kuhusiana watagundulika na magonjwa fulani hasa.
Na washauri tu wawe na roho ya kuchangia, kwa sababu unapomsaidia mtu mwingine ipo siku nao utasaidiwa.
Asante, nikushukuru sana na malizia kwa jina lako.
Naitwa Godson Gift Male. Thank you.
Kuna blaza mwingine yuko pembeni pia, na yeye ni mchangiaji damu hapa, na yeye atatuambia amejisikiaje baada ya kuchangia damu, na atuambie ni mapokezi gani aliyopokelewa hapa na anawashauri nini wengine ambao hawana moyo wa kuchangia damu kama kwa Watanzania wenzao. Karibu sana kaka.
Asante sana. Kwa jina naitwa Hassan Juma, ni mkazi wa Dar es Salaam, nakaa Keko, ila nimezaliwa Morogoro, kijiji cha Lusanga. Kuchangia damu hakuna gharama yoyote, na nimekuja hapa mimi mwenyewe kwa imani yangu kwamba waliokuwepo hospitali sote ni ndugu, ni Watanzania wenzetu, tunafaa kuchangia damu. Kwa imani yangu mwenyewe imenisukuma nije hapa nichangie damu. Hakuna gharama yoyote, hakuna kuogopa, njoo uchangie damu, sote ni binadamu, kuna leo na kesho. Changia damu, hakuna gharama yoyote, ni rahisi tu, ni jambo la mara moja kuja kuchangia damu, basi unamaliza unaondoka zako.
Ni mara yako ya ngapi kuja kuchangia damu au ulishawahi kwenda sehemu yote kuchangia damu?
Hapana, hii ni mara ya kwanza nachangia damu, sijawahi kuchangia damu, kwa mara yangu ya kwanza, na nimeona ni vizuri nije kuchangia damu kwa sababu hakuna gharama yoyote, ni vizuri tu tuje kuchangia damu.
Kwa mara ya kwanza ukuogopa jambo lolote?
Hapana, sikuogopa jambo lolote, nimeamua nije kwa mimi mwenyewe nichangie damu.
Baada ya kuchangia damu sasa unawashauri nini wengine ambao wanaogopa, wamekuwa waoga ya kuchangia damu?
Mimi nawashauri Watanzania wenzangu tuje kuchangie damu, hakuna kuogopa, msiogope, njoo uchangie damu kwa moyo mmoja, kwa uaminifu kabisa.
Asante, kushukuru.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.